Umetutoa nguo in public. Tunakuomba kama gavana wetu, tafadhali, maneno na matamshi uliyoyatoa ni
Kuliko unamaliza kazi ile umepewa na Dr. Kuti, wewe unatembea kutukana mama. Sisi tumesikia uchungu sana.
And you are a total disgrace to our county. Mr. Governor, kitu cha kwanza, how can you be called a governor?
Governor Abdi Guyo must issue an unequivocal public apology to Hon Senator Fatuma Dullo and to the women of Isiolo County.
Najua kwamba hii si ya kwanza, lakini labda hatukuchukua hatua zaidi ile tunataka kuchukua leo. Tulikuwa tunadhania tukiongea tu kwa ground inaweza kusimama, lakini saa hizi tunachukua hatua ya kuhakikisha kwamba tumefikia all bodies ambazo zinatetea haki ya binadamu.
Women leaders, professionals and concerned citizens of Isiolo County issue this statement to condemn in the strongest terms possible the disrespectful, derogatory and gender-insensitive remarks made by His Excellency Governor Abdi Guyo during the Madaraka Day celebrations held in Oldonyiro. His utterances, which specifically targeted on Senator Fatuma Dullo, are not only offensive and unbecoming of a leader, but constitute an affront to the dignity, integrity, and representation of women in public services. Such remarks are blatant violation of ethical leadership and a manifestation of deep-rooted gender bias. They reflect a disturbing patterns of verbal attacks and political intimidation aimed at undermining the voice and contributions of women leaders in Isiolo and beyond. These actions cannot and will not go unchallenged. We stand united in defense of Senator and in protection of space for women's political participation. The attack on one woman is one woman in a leadership is an attack on all women and on democratic ideas of equality, respect, and representation. Our collective demands. First, immediate apology, public apology. Governor Abdi Guyo must issue an unequivocal public apology to Hon Senator Fatuma Dullo and to the women of Isiolo County for his demeaning remarks. Number two, institutional censure. We call upon the County Assembly of Isiolo and national oversight bodies, including the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, and Commission on Administrative Justice, CAJ, on initiate investigation, take appropriate disciplinary action in accordance with Chapter 6 of Constitution and the Leadership and Integrity Act. 3, boycott of governance functions. Until the governor publicly apologizes and corrective steps are taken, all women's leaders and their allies will refrain from attending or supporting any official functions or event organized or hosted by his office. Number 4, peaceful mobilization. We are organizing a peaceful demonstration and will submit a formal petition on Senate of Kenya, the Office of the President, and the Kenya National Commission on Human Rights, KNCHR, National Gender and Equality Commission, NGEC, demanding immediate institutional intervention. Number 5, legal action. Should the governor fail to retract his statements and issue an apology, we reserve the right to pursue legal redress under the Kenyan law for defamation, gender discrimination, and hate speech. Our commitment: we stand in unwavering solidarity with Hon Senator Fatuma Dullo and all women in leadership across Kenya. We reject the normalizations of sexist and demeaning rhetoric in our politics. We will not be silent. We will not retreat. Women belong in leadership. Women deserve dignity and respect. Women will not be cowed, and we must be heard.
Matamshi haya sio kwamba tu ililenga mwanamke mmoja ama ililenga kiongozi mmoja, imelenga viongozi wote, na ndio sababu tumekuja hapa kama viongozi ambaye ni kabila zote ziko Isiolo. Tumejileta hapa kama kabila kwa sababu tunajua kwamba kiongozi lazima awe na respect. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja tukiwa na statement wetu, na mmoja wetu ataweza kusoma hiyo statement, baadaye tutaongeza maneno yetu mengine. Karibu.
Kama unge make tu statement yako
Unge make
Ni make?
sababu tumekuweka
statement,
Okay.
mic.
ungeongea umalize.
Maliza tu ndio tuende kwake.
Ili
So nisome sasa?
Ah, yeye atasoma, wewe make tu statement yako sababu uko na mic.
si lazima. Unaweza fanya highlight, fanya highlight, fanya highlight.
Oh. Yes. Maoni yangu ni kwamba viongozi ambaye ni wanaume waweze kurespect wanawake, maana ni kama champion wa mambo ya gender based violence. Imeniudhi kuona kwamba mwana mama ambaye ni kiongozi na amekaa kwa hiyo kwa muda, kwa uongozi kwa muda, unapata kwamba governor ana subject anakuwa kama mtoto mdogo, na unapata kwamba yale maneno inaongewa si mambo ya maendeleo, ni mambo ya ndani ya nyumba. Kwa hivyo mimi ninataka kuomba wanaume wote waweze kurespect kina mama na waweze kukubali kwamba kina mama pia ni viongozi, na hiyo ndio sababu imetuleta hapa ili tuweze kukashifu hayo maneno, kwa sababu leo attack ikifanywa kwa mama mmoja ni wamama wote wamekuwa attacked. Kwa hivyo bado najaribu kuongea na kueleza gavana wetu afanye mashindano ya maendeleo, sio mashindano ya matusi. Afanye mashindano kwa maendeleo, tuweze kuona, tujue kwamba yeye ni kiongozi anashindana na maendeleo. Lakini kama ni politics, politics isije kuwa ni ya matusi. Politics kuwe na ile limit. Hata kama ni siasa unaongea kuwe na limit, kwa sababu lazima respect ya women ikuwe pale. Sisi kama wamama tulipiga kura, kwa sababu tukiangalia hata zile kura zimepigwa mingi ni akina mama. Na siasa ya Isiolo tulikuwa tunadhania tunapigia maendeleo kura, lakini ni kwamba tumepigia matusi kura, kwa sababu hii imeenda overboard kiasi ya kwamba badala tuone maendeleo kwa social media ama tuone promises ya maendeleo, kila wakati tunaona matusi, kila wakati tunaona matusi. Na Isiolo kwa hiyo muda, hata kama tunasema kuna kazi inafanywa, hakuna kazi imefanywa. Kazi ile iko pale ni matusi peke yake.
Kuna bodies ambazo zina ethics. Maybe you can talk.
Sisi tunasema kwamba hayo maneno hatuachi leo hapa. Tunataka kuingia kwa maofisi ya Gender and Equality Commission. Tunataka kuingia kwa ofisi ya Human Rights, tunataka kuingia kwa ofisi ya Ombudsman, na pia tuende kwa EACC waweze kuchukua hatua, kwa sababu the more mambo ya matusi inaendelea, the more hata watu wa Isiolo wamechoka. Kwa hivyo hizi maofisi yote sisi tutafikia, na tunaomba huyo governor aweze kutoa apology. Aweze kutoa apology kwa sababu bado tutajipanga kama kina mama kuweza kudemonstrate Isiolo mzima. Asanteni na kwa sababu pia tuko na networks, tunataka hii kitu iweze kushika Kenya mzima, kwa sababu unless wanaume waweze kuheshimu wanawake, pia maendeleo tuweze kufanya pamoja. Na sisi kama wamama tunaweza kuboycott hizo mikutano zote ambaye gavana anaenda. Tuwaambie wamama wakae nyumbani, maana hakuna maana uende ukae pale upigie matusi mikono.
Mr. Governor, kuko na wakati at first mimi mwenyewe nilikutetea kwa sababu ya kura yangu, lakini I just come to know that I messed up and you are a total disgrace to our county. Mr. Governor, kitu cha kwanza, how can you be called a governor? Umevalishwa suti, uko na magari 12, advisors 42, alafu sasa na kichwa yako mzuri, you can say crate ya soda iko 1 million according to your head and your mind, crate ya soda ni 1 million. Kitu ya pili, Senate wakina Edwin Sifuna, sababu najua mtafikiwa na hii story. Mi nataka huyu mtu, na si mi peke yangu, hata watu wako hapa nyuma na watu wa Isiolo, tafadhali huyu mtu aende nyumbani. We are tumechoka and we are just tired. Tumechoka kabisa. Mi nimeamua tu kusema wacha tu niseme initoke hii kitu, kwa sababu wamama wanalia, wafanyi biashara washafunga biashara zao. There are some good things you should be talking in your county. You should be a proud governor. At least nimefanya jambo fulani. Soko nimemaliza soko. Hospitali ya General iko na madawa. So ukitukana Madam Fatuma Dullo sababu ya maneno yake, private life yake, hii inakuhusu na nini? Mambo yako ya kwa kikazi yake, ofisi yake na mambo yake ya nyumba inakuhusu na nini? Hiyo ndio swali. Sisi kama wamama, we have got our rights. Sisi kwanza tuko na say siku hizi.
Si ati mtakuja kutu intimidate on how. Sisi wamama tuko na right na sisi ndio viongozi wa kesho, na upende usipende, Mr. Governor, you should go. You should pack and leave. You should pack and leave. Bila si ati ni tafadhali, funganya virago vyako, nenda. Kwa sababu vijana wa Isiolo wenye wanasema ati 10 bila break ni vijana hawana mwelekeo.
Bwana Governor, tulikuchagua, tulikupigia kura, we knew that we have a leader. But the words that you usher on Madaraka Day in Oldonyiro has really pissed us off. As the women of Isiolo, we voted for you. As women of Isiolo, we stand with you. But today, umetutoa nguo in public. Tunakuomba kama gavana wetu tafadhali, maneno na matamshi ulioyatoa ni machungu. Sisi wengine ni madada zako, wengine ni maanti yako, wengine ni mama yako. Tafadhali utuheshimu kama wamama, kwa sababu we are needed in the leadership. We are the future of tomorrow. And you know, as women, we are the pillar in the society. Ukianza kutuvunja vunja saizi miguu, utatuzuia kusimama. And we want you to respect women at large, whether in national, whether in counties, whether in villages. You still need us and we need you. Na kama tutafika mahali mheshimiwa, tutarudi kurudishiana maneno ama kutoana nguo katika umati, tutakuwa tunafanya vibaya sana. Sisi ni watu tumeenda shule, sisi ni watu tumesoma. Kesho tunataka tusimame viti vya cheo, na hatutasimama viti vya cheo tukuwa tunanyanyaswa na matusi na kukandamizwa. As we stand for gender activism in this county, we plead with you, sir, we need your apology.
Kama wanawake, an insult to one woman is an insult to all women. Ukitusi mwanamke mmoja, umetusi wanawake. Fatuma Dullo, Governor, Mr. Governor Guyo, umekuta Fatuma Dullo akiwa senator, umempata tu kwa hiyo kiti. Na naweza penda kusema she is your mentor. Fatuma Dullo si mwanasiasa wa leo ama wa jana, amekuwa huyo ni mama ambaye sisi wote kama wanawake wa Isiolo tunamwangalia. She is our role model, she is our mentor, she is our senator. By the way, for your information, she is elected senator. She need respect. Anafaa kuheshimiwa, anataka heshima na si nominated, ni elected. Kwa hivyo tunataka apology. You apologize to Fatuma Dullo, apologize to all women of Isiolo. Umetukosea sana. Hatuwezi kubali sasa, kama tunasema sisi ni activist, hatuwezi kubali harassment kama hiyo ama matusi kama hiyo kwa wamama. Tumekataa. Huyo mama anahitaji heshima. Tena vijana wadogo, unasema aenda afuge vijana wadogo. Kwa nini? Kwani vijana hawana kazi nyingine? Na watoto ambao hao vijana ni watoto wetu na wako na wamesoma sana. Wako na madigrii, wako na masters, wako na PhD wengine. Kwa nini unasema wanaenda kufugwa? Hata heri ungetusi huyo mama hata na mtu wa rika yake. Unatusi na vijana wadogo, watoto wake. Hiyo ni tabia mbaya sana na tumekashifu sana. Tuko hapa kukashifu sana na tumesema we need apology. Public apology. Tunataka apologize to Fatuma Dullo, apologize to all women of Isiolo and apologize to all men of Kenya. Umetukosea sisi wote.
Mimi naambia Gavana Guyo, siku ile uliomba kura, ulituambia siku ile unaapishwa, ukianza kazi utamaliza kazi ya Kuti, umaliza county assembly, ofisi ya governor, soko na abattoir. Mpaka saa hiyo kazi ijaisha. Kuliko unamaliza kazi ile umepewa na Dr. Kuti, wewe unatembea kutukana mama. Sisi tumesikia uchungu sana. Tena mimi nalaumu Council of Elders ya Isiolo, kabila yote mimi na condemn hawa, kwa sababu Guyo ako kwa mkono wetu, Dullo ako kwa mkono wetu. Kama nyinyi mnafanya kazi yenu, hiyo kitendo haingetendeka, hiyo matusi hangetoka. So tafadhali sana, kila mtu wake up, we are not going anywhere. Hata kutoa Guyo sio suluhisho, lakini kulainisha Guyo ni suluhisho, ndio kazi ya Isiolo iendelee mzuri. Tafadhaleni sana, Council of Elders, Borana Council of Elders. Saku ye ni Borana, Gabra ni Borana. Borana hata Gari ni Borana. Wata ni Borana, sisi yote ni Borana. Wake up, you are our head. Tusicheze na watu hapa, watu wasituchezee hapa. Tafadhalini sana muamuke, tufanye kazi yetu. Asitutukane tena kwa sherehe nyingine tena. Asitutukane kwa sherehe nyingine tena. Hiyo mambo isimamishwe haraka sana. Tunataka apology ya public apology ile Kenya yote wanaona kwa Guyo. Tafadhali sana.